أستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه. كالغيث ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما. يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيما. يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Awali ya yote tuna haja ya kutanguliza shukurani zetu za dhati kwa Mola wetu mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mapenzi yake ametuteua sisi miongoni mwa wengi ambao ni katika waja wake, akatuteua kwamba usiku huu mtukufu tuje tuhudhurie mahala patukufu kwa ajili ya kuyataja matukufu ili tuweze kuyapata matukufu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini tuzipeleke rehma na amani kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadhira namna ilivyo, mashekhe walivyoipamba hadhara hii, tena mbele ya shekhe wangu Shekhe Nurul Ain, nimemuona hapa, nimefurahi sana. Lakini mashekhe wa kata kutoka katika kata mbalimbali zilizopo katika wilaya yetu hii ya Ilala wameipamba hadhara hii. Kuwataja atakuja kuwataja mwenyewe Shekhe Ninga, lakini tu wakiongozwa na mzee wao Shekhe Mjesa. Kwa nafasi ya upendeleo nimekutaja Shekhe. Kwa nini tumekuja hapa? Kilichotuleta hapa kwa muda huu, tukaacha vitanda vyetu, tukaacha mambo yetu, tukaacha majumba yetu kwa muda huu, kilichotuleta si chengine, ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si chengine wala si mpunyenye. Haiwezekana ngesa labda ubwabwa. Ni mapenzi ya Mtume Muhammad na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio imani. Nakumbuka maneno Ya mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Ruzain Al-Uqaili radhiallahu ta'ala anhu. Bwana mkubwa huyu alifika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipofika alikwenda na swali moja. Alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal imanu? Swali lake lilikuwa hivyo. Mimi binafsi nataka nijue imani ndio nini, ili niweze kuishikilia niing'ang'anie. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majibu aliyotoa akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaika mimma siwahuma. Sallu ala Muhammad. Alisema ukitaka kujua maana ya imani, imani maana yake halisi ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wawili hawa wanapendeza zaidi kwako kwenye maisha yako, kwenye mazingira yako yoyote, mahala popote utakapokuwa, kuliko vitu vingine vyote visivyokuwa hao wawili. Kumbe imani yenyewe, ili aonekane mtu kwamba huyu ana imani, ni muumini wa sawasawa, kumbe ayaweke mapenzi ya Mungu na Mtume Muhammad. Sasa ndio kilichotusukuma sisi tuache ya kwetu, ni kwa sababu tumeweka mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuyajenga mapenzi ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unafaidika na vitu vingi sana, utaepukana na mambo mengi sana mabaya mabaya. Lakini mapenzi haya ndiyo yanayopelekea kuona watu wako tayari waache kila wanachokijua wao katika maisha yao, ni kwa sababu ya mapenzi. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka katika maneno ya mmoja miongoni mwa wanawachuoni alipatapo kusema maneno yafuatayo. Alisema, innal mahabba idha dhaharat fadhahatil muhibba wa idha kutimat qatalathu kamda. Sallu ala Muhammad. Mapenzi, hakika ya mapenzi pindi yatakapodhihiri kwa mtu mwenye kupenda, basi yule mpenzi wake yuko tayari kufedheheka kwa namna yoyote, maanake yuko tayari kuacha chochote. Kinachomsukuma kuyafanya hayo ni mapenzi tu. Na ndio maana utaona wazi kwa ajili ya mapenzi, fanaudhu billahi min dhalik, baadhi tu ya dada zetu ikitokelezea kashampenda bisho fulani, sharobaro fulani, kwa kuwa mapenzi yameshindwa kuyadhibiti, kuyaficha, akaona ayadhihirishe wazi, yuko tayari ahame nyumbani kwa wazazi wake na akahamie kule kwa msela, yuko tayari kabisa. Na wakati huo anajua kwamba hapa nawafedhehesha wazazi wangu, hawapendi hili, na wadhalilisha, lakini pia hata mie mwenyewe kwenda kujirahisisha katika namna hii pia si vizuri. Anajua, si kwamba hajui, lakini kilichomsukuma mpaka ayaache hayo yote ni kwa sababu ya mapenzi, kashindwa kuyadhibiti. Innal mahabba idha dhaharat fadahatil muhibba. Lakini ikitokea mtu kapenda kitu Alafu yale mapenzi akashindwa kuyaonyesha, kuyadhihirisha, kinachokuja kuzaliwa katalatuhu kamda, yale mapenzi yanamnyonya kidogo kidogo, yanamfyonza kidogo kidogo, matokeo yake unamuona mtu anaisha. Bwana wewe, mbona kula unakula, kulala unalala pazuri, na wala hauna ngoma, mbona unakwisha? Mapenzi hayo angeyadhihirisha angerelax, lakini ameyaficha, anaumia. Kwa yale maumivu yake yanamtafuna kidogo kidogo. Hayo ndio mapenzi. Na ndio maana sisi bwana, kusema ukweli, tuwiane radhi tu. Sisi kusema ukweli, watu wapige kelele watakavyopiga, kwa mapenzi ya mtume wetu Muhammad hatukubali kuacha mikusanyiko hii, yaani waseme watakavyosema, kwa sababu tushaathirika na mapenzi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tushaathirika. Hatuko tayari kuacha kumwadhimisha bwana mtume Muhammad, hatuko tayari kuacha kusoma maulidi. Ni kwa sababu ya mapenzi ya mtume wetu Muhammad. Bwana mkubwa huyu wa Barazanji ilifika wakati akasema, mali habibu siwa Muhammad khairi rasuli nabiyil mukarram Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Bwana mkubwa alisema kabisa, mali habibu siwa Muhammadin, kiuhalisia mimi sioni kipenzi cha kuweza kunasa katika maisha yangu kwenye moyo wangu. Akatoka bwana mtume Muhammad. Ni mtume tu peke yake ndio alionasa katika mapenzi.